Naam, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Mtazamaji, nina furaha kukukaribisha tena katika kipindi cha Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana, kujuzana kuhusiana na swala zima la maadili yetu, hususan maadili haya ya Kitanzania. Kama ilivyo kawaida katika kipindi hiki, tunaendelea kukumbushana vingi ambavyo tunapaswa kuenenda ama kuvifuata ili tuweze kuishi vema kabisa na siku moja tuweze kuifanya dunia yetu kuwa paradiso. Si inawezekana, mtazamaji? Karibu sana kipindi wani ni Tumaini Jipya, na leo tunaendelea kuangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu. Ndani ya studio siko peke yangu kama ilivyo kawaida, yuko mama
Anita Mtasiwa Kiwele.
pamoja naye
Semeni Lukaga, mtaalamu wa masuala ya afya ya akili na saikolojia.
The Counselor anajiita, au sio?
Na
Haya, mtazamaji, leo tunaangalia maadili kwa watunga sera. Unawafahamu watunga sera? Watunga sera ni watu gani na kwa namna gani wanaweza na wao kuwa sababu ama kufanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na maadili yetu? Moja kwa moja naanza naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Karibu mama.
Asante.
Tunapowataja watunga sera, watunga sera ni watu gani?
Watunga sera ni kwa kizungu wanaitwa policy makers, wale wanaoandaa miongozo
Mm. Yes. Mm.
wanaoandaa miongozo ya utendaji katika taasisi mbalimbali.
Mm. Mhm.
Miongozo ya utendaji ikae vipi, haki itendeke vipi, wakiwa na mtazamo.
Mm.
Yani watunga sera wanatakiwa ni watu wenye maono ya mbali, wawe na utaalamu wa aina fulani, au wawe na umri wa aina fulani, wawe na uzoefu wa aina fulani, kuweza kuona goli gani wanataka kufunga kwa mbele, au la mkono au la kisigino.
Yes. Mm. Mm. Au la mkono. Au la kisigino. Ehe.
Basi wale wenye maono ya mbali hao ndio watunga sera.
Mm. Okay.
Ehe, ehe.
Okay. Mwanasaikolojia?
Siko mbali na mama, naweza tu kuongezea pale kwamba muda mwingine wanakuwa ni wataalamu of course wa fani mbalimbali, kwamba labda tunaandaa sera kwa ajili ya masuala ya afya au elimu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutakuwepo na wataalamu mbalimbali ambao wanahusika kwenye hizo nyanja, lakini pia wanakuwepo na tunasema wanakuwa ni watu ambao wanaenda kutunga sera wakati huo wameshafanya utafiti, wameshajua kwamba tunao mahitaji yanayotakiwa ni yapi, labda baada ya miaka 10 au 20 au 30 baadaye.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ndio maana mama akasema ni watu wanatakiwa wawe na maono na mitazamo ya mbele huko ya baadaye, kwamba tunahitaji wakati sera zetu sasa zinakuwa applicable, zinaanza kufanya kazi, ziwe na matokeo asilimia kubwa tufanikiwe, kwa sababu sera inatungwa kutoka baada ya kuwa tumeona uhitaji ni nini, tunatakiwa tufanye kitu gani au watu wetu wanahitaji kitu gani, ndipo sasa zinapoundwa zinatengenezwa, inakuwa ni kama draft sasa kwamba tunaanzia hapa tunakwenda hapa, hayo mambo ya bajeti yataingia humo na nini, tunataka tufanye kitu gani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao of course ni ma researchers, yani wamefanya tafiti, wamegundua tuna uhitaji gani kwenye jamii, alafu wanakuja wanaandaa mwongozo kwa ajili ya ukamilishaji na utendaji moja kwa moja.
Mm. Mm. Okay.
Naam.
Sasa mnaambie jamani, kwa namna gani hawa watu wanaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa maadili? Mm.
Mhm.
Tayari tumeshafahamu nini wanafanya.
Naam. Naam.
Mm.
Kwa namna gani wanaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa maadili?
Mhm. Kwa hiyo hao waunda sera hao wanaweza ikawa ni chama, inaweza ikawa NGO, inaweza ikawa taasisi fulani.
Mm. Mm.
Wale waunda sera sasa utakuta kuna bodi, board of trustees labda kwa mfano, yani ile bodi ni nani inayokuwepo, bodi ya watendaji wako mle, na wakuu wa vitengo kiujumla wako mle, watu wa utawala, watu wa kila fani wako mle kwenye ile bodi ili waweze kutengeneza sera vizuri zinazogusa kila mahali.
Mm. Mm. Mm.
Inaweza ikawa serikali ina watunga sera, inawatengeneza mikakati wa aina mbalimbali.
Mm. Mbalimbali.
Ehe.
Mm.
Sasa inahusiana vipi na maadili?
Mm.
Kiti alichokalia hicho kiti, mimi Mary, wewe hatujakalia pamoja.
Ndio.
Wewe umekaa na kiti chako na mimi na kiti changu na mimi na huyo Lukaga na kiti chake.
Nana kitu chake. Ndio, ndio.
Tunataka kutengeneza sera.
Mm.
Lakini maono yanaweza kawa mengine yanafika mbali zaidi, mengine hayafiki mbali, mengine yanafika karibu.
Mm.
Hiyo uwaga haina madhara sana kuhusu maadili.
Mm.
Maadili ni kile kitokacho ndani yako.
Okay.
Una nini ndani yako? Una nini ndani ya akili yako?
Mm.
Una nini ndani ya moyo wako? Je, una upendo?
Mm.
Je, una ushirika na wengine?
Mm.
Je, una matashi mema? Je, unajali miaka ya leo, miaka 10 ijayo unajali?
Mm. Okay.
Au wewe wacha nipige miguu yangu nifanye hiki nikawa sio mwadilifu, nikajifurahisha mimi au nikawafurahisha wachache au nini, au nikatetea labda chama changu kwa mfano.
Mm. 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 Mm.
Tuna vyama mbalimbali.
Mm.
Ukitaka kuangalia enzi hizo sasa, wakati huo tuko TANU, sisi tulivyokuwa TANU Youth League, tulikuwa vijana watano.
Mm. Eh.
Yani mimi ndio nilikuwa mojawapo sana kubisha kwamba vinakuja vyama vingi. Sikuwa naamini duniani kwamba kama kuna chama kitakuja zaidi ya TANU kikafanya chochote.
Okay.
Kwanza nani atakayejiunga na hicho chama? Nani?
Maana wote mnaona mko huku sasa huyu.
Nani? Sio TANU.
Watu kama nyie huwa wanasema mlikunywa bendera, maji ya bendera yale hata eh.
Ahadi nilizo meza 10, madhumuni 10 na imani zile nani misingi ya imani 10, huniambii kitu.
Mm. Ya tano hiyo.
Ya TANU popote, hata uniamshe usiku.
Mm.
Imani ya chama, madhumuni ya chama, ahadi za chama, yani nazitema afu nasikia moyo wangu oh.
Mhm. We. Ilikuwa mwaka gani hiyo mama? Hiyo miaka ya okay.
Miaka ya 67, 68, 69,
Ulianza zamani kumbe. Harakati zako ulianza kitambo kidogo.
70. Sikuwa najua kama niko na harakati fulani, lakini ndivyo nilivyokuwa.
Okay.
Yani ndivyo nilivyokuwa. Yani kumbe unaweza ukawa unatokea toka mdogo huko na tabia fulani ikakukaa mpaka mwisho.
Bila lakini wewe hujui kwamba mimi nina kitu fulani ndani yangu.
Mimi pia yani tabia ambayo sijaiacha ni ile, we Mary huwezi kuniambia kitu au umenidanganya au najua unanipotosha au nini, nikakunyamazia, utanisamehe, nitakwambia tu hapo hapo.
Mm.
Yani nitahangaika mpaka nihakikishe message sent.
Eh. Huwezi kulala yani. Yes.
Au kutumia message anda kupigia simu.
Safi. Huwezi kukaa na kitu yani.
Au nikutumie mtu kwa namna moja au nyingine. Yani waga nakuta si haki. Sasa kwa nini wewe umejua amefanya hivyo afu umwambie?
Mm.
Twende tukamwambie. Alafu hivyo kwa mdogo nawaambia wenzangu, twende tukamwambia. Sasa tusiende kwa, twende tukamshute basi. Basi ndio nachoongelea kwamba wale watengeneza sera individual wana nini ndani yao?
Mm. Okay.
Wana motive gani?
Mm.
Kuna sera inaweza ikatengenezwa mpaka mtu anasema hiki kikao hiki walivyotengeneza hiki Anita alikuwepo. Kwa sababu anakujua labda ni mchoyo.
Okay.
Sasa ile sera ile imekaa kiuchoyo uchoyo.
Kiuchoyo uchoyo.
Anasema alikuwepo Anita, asingekuwepo kwani hicho kikao angemruka? Asingekuwepo isingetokea hiki kitu.
Mm. Okay.
Kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi watengeneza sera hata wa siasa hata wa nini tunaviona. Mary, mimi sikuwa naamini eti kuna mabarabara ya juu
Mm.
miaka ya 70 na ngapi ile, mpaka hata 76 namaliza form 4 wanasema ukienda Ulaya kuna mabarabara ya juu.
Eh. Mm.
Nikasema barabara ya juu inapita afu itaishia wapi?
Inatoka wapi? Mm.
Kujua afu itaishia wapi?
Yaani huko inakopita.
Afu inashukaje sasa chini? Leo hii wakati mwingine nikiendesha gari naangalia hapa sasa. Kweli kuishi kwingi kuona mengi.
Kuona mengi.
Namshukuru sana Mungu.
Mm. Amina. Haya, kwako mwanasaikolojia, imekaaje hii kwa upande wako?
Naam, mimi naweza nikasema kwamba watunga sera kwenda zile sera na kwenda kuathiri maadili, kwanza vinakuwa ni vitu vinavyojulikana.
Mm.
Kunakuwa kunakosa commitment kwamba tunafanya kwa faida ya nani, kwa sababu ukiangalia kwa mfano watunga sera katika sekta yoyote ile, tunataka twende hivi kwa sababu tayari kuna watu ambao wanategemea ile sera ndiyo ije iwe kama usukani wao kuendeshea maisha, Kuendeshea biashara.
Mm. Mm.
Inategemeana labda ni NGO inahusika labda na masuala ya kusaidia watoto yatima labda. Sasa wanapotengeneza ile sera wanatengeneza kwa faida ya wao wenyewe. Kama unakumbuka kuna namna baadhi ya kesi tumekuwa tukizisikia zinaripotiwa kwamba kuna wahitaji wako 100 wameandikwa kwenye karatasi, lakini kumbe wahitaji hawafiki 100, wako 50. Kwa hiyo kuna hii sera imetengenezwa hivyo na kwa makubaliano kwamba hata fedha zitakazokuwa zinatumika kwenye huu mradi zitakuwa zinakwenda kwa wahitaji. Kumbe wahitaji 50 tu ndio wanaopata. Hawa hawa watunga sera walitunga hicho kitu wanajua, au pengine hawako kwenye maamuzi au wapo. Kuna watu ambao wanaenda kufuja zile sera, yani ni kama wanazifuja, hawazitendei haki. Kwa hiyo unakuta kuna namna fulani ya kudokoa haki za watu kupitia hiyo hiyo sera, na ndiyo maana nafikiri kuna mabaraza mengi, kuna namna ya kuweza kufanya amendment hata ya hizi sera. Ni kwa sababu tumeona kuna madhara, ni kwa sababu tumeona kuna shida kwamba hii sera sasa hivi imepitwa wakati kulingana na mahitaji ya jamii yanavyohitajika. Kwa hiyo natakiwa tufanyeje?
Okay.
Tubadilishe katika namna hii.
Na mtazamaji, unatazama Tumaini Jipya kama ndio kwanza unaungana nasi, lakini kwa wakati huu tunakwenda mapumziko, nitarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji unatazama Tumaini Jipya, tumerejea tena tukiendelea kuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Kama ilivyo kawaida, ndani ya studio ninaye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, lakini pia tunaye mwanasaikolojia Semeni Lukaga the Counselor, yeye akitudadavulia kisaikolojia zaidi. Na tunachoangalia leo ni maadili kwa watunga sera. Unawafahamu? Mama amepata kutujuza vyema hapa pamoja na mwanasaikolojia. Mtunga sera ni nani, lakini pia na kazi yake ni ipi? Je, huyo mtunga sera anatakiwa kuwa na sifa gani ama sifa zipi za mtunga sera? Moja kwa moja kwako Mama Anita. Mtunga sera anatakiwa kuwa na sifa zipi kwamba huyu anatufaa?
Mtunga sera. Mtunga sera anatakiwa kuwa mtaaluma.
Okay.
Yaani ninavyosema mtaaluma, yani katika taaluma yake iwe imemkaa kichwani, moyoni na mwili wake, awe tayari, awe na utayari wa kuitumia taaluma yake fully.
Okay.
100%, pasenti 100. Ikipungua iwe ni ile ya kibinadamu. Ikipungua iwe imeathiriwa na mazingira ambayo hayana jinsi anayoweza kuzuia, lakini isitoke kwake yeye, kwamba ana malengo yake ya sirini mwake, kwa hiyo anazipindisha zile sera, kwa sababu unavyotunga sera Wewe labda uko kwenye bodi au kwenye uongozi fulani, kiongozi labda hata wa siasa, kiongozi hata wa serikali ya mtaa, ana watu zaidi ya 100.
Okay.
Kwa hiyo impact yake au madhara yake ni makubwa na ni ya muda mrefu zaidi. Kwa sababu mpaka sera ije ibadilishwe inabidi atokee mtu tena mwenye kuifanyia kazi, mwenye kuichunguza, kufanya utafiti, apendekeze kubadilisha. Sasa sera zingine zinazaa hata sheria.
Okay.
Zinazaa sheria. Kwa hiyo huyo mtunga sera anatakiwa awe mtu mwadilifu, mtu mwenye kiasi, mtu mtaaluma, mtu mwenye nia njema na binadamu wenzie, hata na jamii na kizazi kijacho. Anatakiwa awe hard working, yani mchapakazi asubuhi, mchana na jioni. Watu hawaelewi ukisema mchapakazi anafikiri labda hulali. Kuwa mchapakazi, you can have only 2 hours. Masaa hata mawili hayo.
Okay.
Piga kazi yako vizuri, baada ya masaa mawili fanya kazi zingine.
Maana hata mashine huwa inapumzika.
Hata mashine huwa inapumzika, hapo wana off.
Yes. Haya, hebu mniambie sasa. Nini kinatokea pale kunapotungwa sera na ikapelekwa mahali husika, lakini ikaonekana haiendani kabisa na pale mahali?
Da. Swali tamu sana hilo. Mimi nimeshakuaga kwenye vyuo, vyuo Mzumbe, shakuwa IAA Arusha, shakuwa FM. Unaona? Shakuwa nani shule ya uhasibu Kurasini ilikuwa Miaka ya 77.
TIA. Umeupiga mwingi na wewe.
Umeupiga mwingi.
Mpaka unamwagika.
Mpaka unamwagika. Yaani inatoka pale naenda jeshini, JKT Mafinga, operation mazoezi.
We.
Wakati huo ndio tulikutana na vita ya Idi Amin. Zinapigwa bigwa, yani watu waende mkalale. Basi vile anavyolia yale manani matarumbeta yale, kwamba hali ya hatari, mnahesabiwa kwenye kikosi, mkalale. Wengine sasa wanaenda front line. Mary usisikie.
Ai, sasa sitaki kusikia.
Yaani unasikia tu mahali fulani sijui kuna vita inapigwa. Fikiria Uganda, lakini huko Mafinga huko unatetemeka hatari. Basi kwa hiyo nachosemea mimi ni kwamba hiyo inayokuja kuwa haikubaliki.
Yes, yani haiendani kabisa na mahali husika.
na wengi. Ujue sera, wale waliotengeneza sera kuna uadilifu fulani wamekosea. Wamekosea. Kwa hiyo jamii haikubali, inaamua kuingia mitaani, inaamua yani ile kugeuka na kuanza mapambano. Kwa mfano wenzetu Uganda wakati huu, sera zilizokuwa zinatengenezwa na serikali ya Idi Amin, moja kwa moja hata mama tu wa migombani, yani loko kabisa, alikuwa anazifeel, anazisikia kwamba hayupo nini salama. Kwa hiyo hapo ukiona hivyo, yani hata mtu wa chini tu asiyejua hata kuandika analalamika, jamani serikali, jamani serikali. Hata umkalishe mwambie hebu nipe hesabu ya kitu ambacho nakilalamikia, yani basi tu anashindwa hata kueleza.
Yeah, okay.
Lakini anajisikia sio salama. Sasa hapo ujue watunga sera wana shida wao wenyewe binafsi na kundi lao pia. Hata huyo msimamiaji, of course, hata kama bodi ina director. Director asikae pale kama yeye ndio ananing'inia chini. Yeye anatakiwa akae juu, akikaa juu ahakikishe amekamilika. Ndio ile nimesema akipungukiwa iwe ni ya kibinadamu, aiwe katika mazingira ambayo hana jinsi. Kwa mfano labda mvua imenyesha ikamsababisha akaumwa ama afya yake kidogo. Sasa mvua utaweza kuizuia?
Hapana.
Huwezi kuizuia. Yaani mfano kama huu ndio nayosema, yani God intervention, yani kwamba Mungu ameingilia kati. Lakini vinginevyo wakae vizuri watunga sera, maamuzi yao yana madhara leo na miaka mingi ijayo.
Semeni.
Naam, kwamba sera ipo lakini sasa haiendani na ile jamii husika. Hapo moja kwa moja, kwanza taaluma haijafanya kazi vizuri.
Na huo ni uvunjifu wa maadili.
Ni uvunjifu.
Kutofanya taaluma kutoitumia vizuri pia ni uvunjifu, kwa sababu kuna madhara nyuma yake.
Kiuadilifu.
Hakuna utafiti uliofanyika, kwa sababu kuna mtu wanakula hela ya utafiti mezani, wanajifungia, wanakuja na matokeo, bwana itakiwa 1 2 3, kumbe hawajaenda hata kule kwenye field kumuona yule mwananchi wanayetaka kumtungia sera kwamba ana mahitaji gani.
Yes.
Mwisho wa siku vitu vinaundwa, sera zinaundwa, uongozi na nini, usimamizi, watu wanaenda kusimamia kitu ambacho hakipo hata pale ambapo wamewatungia wale sera. Yaani tunaenda sehemu tunakuta kwamba mbona hata tulichokuja kukifanya ni hakipo, lakini sera inasema maeneo fulani, maeneo fulani, maeneo fulani mahitaji yake ni haya, utaratibu utakuwa ni huu na huu na huu.
Hakipo.
Ule utaratibu hamuukuti. Jamii ile yenyewe inawashangaa.
Sasa hivi tunasema kimeumana.
Watu hatujashirikishana. Ndio maana kuna namna nyingine labda taasisi fulani unashangaa, yani unashangaa kwa nini imeibuka fujo sehemu, kwa sababu wale watu wanakwenda pale halafu wananchi hawawajui, hatuwajui, hatuna taarifa na nyinyi, nyinyi ni akina nani? Kwa sababu ile sera kuna namna imerukwa, kuna namna imerukwa kukiuka. Lakini pia muda mwingine sera inaweza ikawa ni nzuri, watu wamefanya tafiti, wameandaa vizuri na kadhalika, anayesimamia ile sera, ile flow ya uongozi kuanzia huyu wa juu mpaka kule chini, kuna usimamizi mzuri. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wafikiwi na huduma, hawapati au sera haiendani nao kwa sababu tu hakuna usimamizi mzuri. Kwa hiyo hiyo yote ni uvunjifu wa maadili na haijatosha, watu hujawaambia vizuri kuhusu nini kinaendelea.
Elimu haijatosha,
Sasa kuna hii kisaikolojia pia inaathiri sana, na ndiyo maana mama ametolea mfano hapa. Kuna watu wana react kwa sababu wanaona kabisa mbona yani sisi hili swala ni kama mnashtukiza lakini kwenye daftari kule kwenye makaratasi imeandikwa utafikiri yani kila kitu kimesainiwa kiko.
vimeshasainiwa.
Kwa hiyo watu watakushangaa na mkuu
Mkuu kasema.
Mkubwa mkubwa, bwana mkubwa, kuweni watii
kasema mwisho wa siku inakuja, yes, mwisho wa siku inakuja kuathiri watu wengi na madhara ndo kama hayo, ugomvi au kizazi na kizazi wanashindwa kuenenda vizuri, mwisho wa siku ni matatizo.
kizazi na kizazi.
Kwa hiyo hata hizi sera za 50 kwa 50 naomba niongelee kidogo.
Karibu.
Unajua ile mimi ninavyoitazama kisaikolojia, mimi naongea kitaalamu kwa sababu siipingi, siipingi, ina faida zake. Watu ambao wanaathirika zaidi na 50 kwa 50 ni wale wale ambao wanaitaka 50 kwa 50.
Ndio. Kwa namna gani?
Wanaathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu pengine hata wengine elimu hawajaijua. Anajua 50, yani mimi 50 kwa 50 kwangu ni kana kwamba sikuwahi kuwa na haki kabisa kabisa huko nyuma. Ila baada ya 50 na 50, yani kisaikolojia inamjenga kwamba okay, mimi sikuwahi kuwa na haki, kumbe ndo wakati wangu wa kudai haki, wakati haki zilikuwepo. Lakini huyu huyu ambaye anadai 50 kwa 50 pengine hajaelewa vizuri maana yake ni nini, ila anaachwa huyu ambaye ana yani 50 kwa 50, si tuko wawili, wewe upata 50, mimi 50. Huyu mwanaume ameandaliwa vipi kwenye 50 kwa 50? Sasa hivi kilichopo ni sheria, tena sheria ya mkono wa chuma inayomsimamia mwanaume, alafu bila kuambiwa wewe 50 kwa 50, wewe mwanaume unafaidika nayo vipi? Kwa sababu leo hii 50 kwa 50 mama, ni pale mwanaume na mwanamke wanapopata matatizo ndipo inakuja 50 kwa 50. Lakini hatuwezi tukakubaliana hii wiki matumizi nafanya mimi, wiki ijayo fanya wewe.
50 kwa 50.
Hii haipo. Yani mpaka tugombane ndo nyumba tutagawana, hizi gari tutauza, tutagawana, kile kiwanja tutagawana.
Mi nataka mama aniambie hapo, eti ni kweli hiyo haiwezekani kwamba wiki hii mama 50 ya kwako, wiki nzima wewe, next week inakuwa ya baba? Haipo hiyo, haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Hata daladala wewe una hela mfukoni, mimi na hela mfukoni. Kwa sababu tu mimi nimekaa kiti cha mbele, wewe umekaa nyuma huku, mpaka nauli nikulipie.
Kwa hiyo 50-50 haipo.
Kwa hiyo 50-50 mimi sipingi, ila anasema watu bado hawajaielewa, wengi hawajaielewa vizuri practical.
Practical impracticable, yani sio kirahisi kiasi hicho. Elimu kwanza, elimu kwanza ndio utekelezaji, vinginevyo itakuwa ugomvi, kwa sababu
Inawachanganya watu na
Inawezekana kwenda.
umeshamwambia ndio hivi, ikiwa tena sio hivyo ni ugomvi, ambapo isingekuwa hivyo.
ni ugomvi. Yeah.
Kwa hiyo mnataka kuniambia inawezekana kwenda kinyume na maadili yetu 50-50? Nyie mnaonaje?
Inaathiri sana mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawajaielewa vizuri, inawaathiri kwa sababu mtu mwingine anaamini 50 kwa 50 ni mwanamke kumiliki pesa tu.
Inaathiri maadili.
We una kazi, ndio maana anakunyanyasa. Tafuta hela. Sasa ukishapata hela, hela inaweza ikareplace nafasi ya mwanaume.
Tena wakati mwingine mi huwa nasema innocent is safe.
Okay.
Wakati mwingine watu wakiwa innocent wache watulie, wawe hivyo hivyo innocent.
Yaani wache watulie, maisha yaendelee.
Let nature tell itself, yani vitakuja vyenyewe, kuliko kwanza kumuonyesha wewe hutendewi haki hapa, wewe hutendewi haki.
Kumuonyeshea ukiwa hivyo
Tukizidisha sana harakati hizo za kujifanya kufumua haki na nini, ni uchochezi
dunia inakuwa vita.
Okay.
wa ushari wa ugomvi.
Na mwisho wake uvunjifu wa maadili.
Ndio hivyo.
Afu mwandishi, tena nikwambie kitu kingine, watengeneza sera wale baki ya kuwa wataalamu wawe na maadili wawe na nini, umbumbumbu nao. Navyosema umbumbumbu, mtu anaweza kawa na PhD, anaweza kawa profesa, lakini ni mbumbumbu wa maisha ya kijamii.
Yes. Profesa anakuwaje mbumbumbu kwa jamii mama?
Ndio hapo sasa
Ndio tuambie sasa inakuwaje?
Amesema anaweza, sio wote.
Ni kweli?
anaweza kawa mbumbumbu,
Kuna namna engo fulani hajui, hayupo, haelewi.
amewekwa kutengeneza sera za watu wasiowajua wala hajui maisha yao,
Hapo sawa.
Ndo kama hao tuliosema mnatengeneza sera, mwisho wa
ndio mbumbumbu.
Akiwa ndani amejifungia
siku mnaenda kufanya application kule.
Yuko kwenye store,
bila kwenda kufanya research, si ndio?
Watu wanawashangaa, hizi tumeletewa sisi, mbona hata haziendani? Kwa hiyo kwenye engo fulani unakuta hayuko vizuri na watu, kwa sababu kuna pesa pale, kuna vikao na nini, hawezi kumpa mtaalamu anayejua, anaenda yeye ili akafaidike. Kwa hiyo inakuwa mmomonyoko wa maadili unakuwa moja kwa moja, unakuwa moja kwa
Apige. Wanasema apige.
Mmomonyoko ndani ya mmomonyoko, ubinafsi umo umo, umbumbumbu umo umo, unakuja tena
moja.
Dhuluma umo umo.
dhuluma umo umo, unakuja unawaletea watu wengine, unawaharibia hata wale wenyewe sasa. Wengine sasa wanatokea mle mle ndani, tena tunatokeaga kugawanyika. Wewe unasema jamani, hapa tunaonewa. Sasa majitu kwa sababu ya umbumbumbu, bwana mimi simo bwana, nenda mwenyewe.
Mi simu mnaanza kuweka matabaka. Na.
Okay, nini kifanyike sasa kwa watunga sera ili vile ambavyo wanavifanya viweze kuwahudumia watu, kuwasaidia watu kwa nafasi zao?
Wale usi
Ndio.
wanawekwa watu wanaowaweka watu watakaokuja kukaa kwenye viti wakatengeneza sera, wamwogope Mungu. Wanafanya makusudi. Wewe huwezi kubadilisha ubwabwa na maisha ya watu ya baadaye.
Okay.
Au bia au maharage au amepewa sijui hela sijui 500,000.
Au maharage, umesema maharage?
Gharama ya maisha ya baadaye, damu za watu zitakavyokuja kumwagika hazilingani na wala hazifanani. Ili ni onyo ambalo haliwezi kuwa kwenye sheria, haliwezi kuwa kwenye vitabu. Ili naliongea mimi kama mimi na mawazo yangu mimi, nachosema watu wajitafakari kabla hujaweka mkono wako kumweka mtu atakaye kuja kukaa mahali akawa ana madhara na jamii kubwa ya watu.
Ndio.
Tuwe makini sana, tumuogope Mungu. Sisi wenyewe tunatakiwa tuwe waadilifu. Sio unaweka kwa sababu Mary mimi nampenda face yake, basi niweke.
Wewe.
Sijui Lukaga yeye kiatu chake kile tunaona kilivyo.
Nimekipenda.
Hapana.
Haya, kwako Lukaga.
Mi nafikiri tu kwanza ni hofu ya Mungu, lakini pia kuwa yani kujua kwamba jukumu unapobebeshwa namna fulani ya majukumu na watu, ogopa sana watu wasikulilie. Kwa sababu muda mwingine kumekuwepo na namna ambayo watu wanafanya tu kwa sababu ya mazoea au tamaa.
Okay.
Mtu anaamua kudhulumu nafsi ya watu, I mean haki za watu wengine wote. Kwa hiyo kikubwa pia, kwa sababu ni msaikolojia, watu wanapata madhara mengi sana kupitia hizi namna. Wengine wamepoteza kazi kwa sababu tu ya kutoenenda vizuri, au hata hao vita na nini, milipuko ya hapa na pale na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo Nafikiri tu hofu ya Mungu itakuwa ni kubwa sana ili kutenda haki.
Na mtazamaji, kwa nafasi yoyote ile ambayo unayo, popote pale ulipo, chochote unachokifanya, akumbuka kwamba kuna Mungu. Kwa lolote lile ambalo unalifanya, kumbuka kuna Mungu. Hii ni Tumaini Jipya, mtazamaji, tunafika tamati na tulichokuwa tunakiangalia leo ni maadili kwa watunga sera. Tumepata kusikia mengi, lakini kikubwa, kwa nafasi yoyote, narudia tena, tumwogope Mwenyezi Mungu, tujue kwamba Mungu yupo na anatuona. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, mwenzangu Simon Peter kwa upande wa kamera, lakini sikuwa peke yangu ndani ya studio. Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi, tupo naye pamoja naye mwana saikolojia Semeni Lukaga the Counselor. Mimi nawatakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante na Mungu akubariki.